Wachache tujue amani ya nchi yetu kuilinda ni wawili, hawana malengo ya kufanana na wafanyabiashara. Ninachokiomba, lengo letu kubwa ni moja, katika njia ya amani, kuhakikisha mifumo yetu ya sheria za kikodi inakuwa salama. Naomba niwatakie wakati mwema, asante.
Wafanyabiashara tusikilizane. Wafanyabiashara kwa pamoja, kwa pamoja. Sasa neno la mwisho, neno la mwisho. Niliita kikao ili tupate mrejesho kwa pamoja. Sikutaka watume kwenye magrupu kwa sababu wote hatuna bando. Tumepata mrejesho hapa. Mwenyekiti wa raha yupo, yuko salama, sio na pressure. Ana shida ya mafua. Tusikilizane vizuri. Tusikilizane vizuri. Haya tuliyoyasikia ndo ambayo wenzetu waliokuwa wameenda Dodoma wamekutana nayo. Kama kuna mwingine anaweza kaa na maneno mengine na hakwenda Dodoma, huyo ni mpotoshaji. Lakini mimi ninachowaomba na kuwashauri kwa masikio yangu nilichosikia na nilichokielewa, sisi funguo za maduka yetu tunazo wenyewe, na hata kufunga tulifunga wenyewe, hatukuambiwa na mtu, tuliona tu shida zimezidi tukafunga. Niwaombe kwa kuheshimisha wa ndugu zetu, wamepoteza muda, wamepoteza nauli, wala tukuwachangia, lakini wameenda kutufanyia kazi. Tufungue biashara zetu. Ikitokea, sikilizeni vizuri, ikitokea haya ambayo tulikuwa tunapigia kelele yanarudi vile vile, na kwa sababu funguo zetu tunazo, tutafunga tena, lakini kwa sasa hivi tufungue. Sisi sharti letu ni moja tu, tufanye biashara kwa amani, kodi za haki zilipike. Mmeshaahidiwa tayari na wenyewe wameshasema hicho ndo wanachoenda kutekeleza kama serikali. Unachoendelea kulalamikia ni nini? Mimi niwaombe tukafanye biashara. Ninawapenda sana. Asubuhi njema na kazi njema. Kazi iendelee.
Na wasalimu nyote wafanyabiashara wa Kariakoo. Nataka mnisikilize kidogo niwaeleze machache. Mimi ni mfanyabiashara mwenzenu, lakini pia ni kiongozi katika jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Ninajua magumu ambayo tunayapitia katika biashara zetu, na ninajua mepesi yapi, na ninaijua serikali yetu vizuri. Nimejifunza jambo moja la maana sana, na hili yeyote atakayejifunza hili yumkini akavuka salama mahali popote penye taabu. Kuna kitu kinaitwa mazungumzo. Nataka niwaambie, mazungumzo ya pande mbili ambazo zinapingana ni njia muafaka kabisa ya kupata amani. Sasa tulikwenda Dodoma, ni kweli tuliwapelekea hoja za msingi, na ni kweli kwamba walitupa room ya kuzungumza hoja zetu, na ni kwa nini wafanyabiashara wa Kariakoo na nchi nzima hawataki kuendelea na biashara zao. Tuliwapa hoja za msingi sana. Tulikuwa na mambo kama matano. Jambo la kwanza tuliwaambia kero kubwa Kariakoo ni kamata kamata ya TRA ambayo imekuwa na wakaelewa. Jambo la pili tuliloeleza, tuliwaambia kuna shida nyingi Kariakoo na sasa tunataka kufikia mwafaka. Baada ya kuwapa hizo hoja, wakafungua rumu ya mazungumzo. Nataka niwaambie hivi leo, nataka niwaambie mpaka hivi tunapozungumza hapa Tumefikia mahali pazuri pa kufanya biashara kwa amani katika nchi hii. Kwa nini nasema hivi? Tujue ndugu zangu, kuna mambo ya kushughulikia papo kwa papo na kuna mambo ya kushughulikia kwa muda. Alilolifanya kamishina mkuu Kidata ni jambo lilikuwa la dharura na akalishughulikia papo kwa papo, na katika hilo tulimpongeza. Lakini nataka niwaambie mawaziri wale tuliokaa nao, na wao waliahidi kushughulikia matatizo yetu yanayofaa papo kwa papo na mengine yanashughulikiwa kwa muda na kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, leo tumefunga maduka yetu, ni siku ya tatu ama ya nne.
Kituko ambacho kilifanya yeye acheke na mimi nicheke ni kwamba nilimwambia TRA kwenye soko letu la kimataifa la Kariakoo, afisa wa TRA anakuja Kariakoo, anakuta kifurushi, anakwambia nipe risiti, unamwonyesha, anakwambia thamani yake ni ndogo. Ni kituko, ni kichekesho. Amegunduaje kwamba huu mzigo umenunuliwa dukani au mzigo umenunuliwa kwa machinga? Amepata vipi thamani ya risiti kwa uhuru wa mfanyabiashara ambaye anauza same product, yuko nje na mwingine yuko ndani? Mmoja hatoi risiti, mmoja anatoa risiti. Ana umungu gani? Ana uchawi gani? Ana karama ya aina gani? Kujua thamani ya mzigo huu sio sawa. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni kichekesho. Nikakaa na Mheshimiwa Waziri tukazungumza, na changamoto nyingine zile anazofanya TRA, wanaingia kwenye VAT, anachomoa VAT bila reconciliation, bila kukaa na kudialogue, inapita juu kwa juu. Lakini kuna kituko kingine ambacho bila aibu wanakuambia faini ni milioni 15. Hivyo wanafikiria ni mfanyabiashara, ni mchimba madini au ni jambazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kwa kujadiliana tunaona hapa wamecheuka. Na nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunahitaji kurescue haraka. Atamwalika waziri wa viwanda na biashara na timu yake, na kamishna mkuu wa TRA awepo na timu yake. Mimi nikajiongeza, nikaita viongozi wangu, nikaenda extra mile, nikachukua TPSF ndugu yangu hapa, nikaita na chemba, kwa sababu tunaenda kuzungumza na nchi. Tukasema tukae mezani sasa, hoja kwa hoja tujadiliane. Tunataka tupate mwafaka bila kutumia manguvu. Wafanyabiashara kutafuta mitaji yao kwa akili zao wenyewe, kwa nguvu zao wenyewe, wasibuguziwe. Mheshimiwa Waziri akasema kikao kitafanyika kesho yake asubuhi. Kesho yake tumeingia tukakuta nao wamejiongeza zaidi, makatibu wakuu, manaibu waziri, mawaziri walikuwa watano, mwanasheria mkuu naye ametima pale, watu wa TAKUKURU, timu nzima ya serikali walikuwa pale. Na ukumbuke tuliwaambia nafasi ya kwenda kujibu hoja bungeni, hizi ni hoja nzito kuliko za bungeni. Zile mna kaimu, zile mna naibu, watajibu huko. Tukae hapa tujadiliane. Tulijadiliana kwa umakini vizuri, na hoja zetu zote ambazo tulitengwa pale mezani zilipita. Napenda kwa dhati kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka sakafu ya moyo wangu, na amethibitisha R4, ile R ya reconciliation. Tulikuwa tunawindwa kama panya na chui, kutafunwa, vyombo vilikuwa vinatuangalia, hawa watu wanaishia wapi, wanataka nini, mbona wamefunga Mbeya, mbona wamefunga siku ya Arusha, mbona wamefunga wapi, wanataka nini kwenye nchi hii? Nilimwambia Kariakoo ndio kitivo cha biashara Tanzania, lakini Kariakoo ndio hub ya biashara kwenye nchi nane zinazozunguka. Tunahitaji uhuru, tunahitaji uhakika.
Na haya mambo wafanyabiashara wamechoka kwa sababu yanajirudia rudia. Tulipokaa pale tulipokubaliana, moja ya kitu kikubwa alichokifanya Kidatu mbele ya kamati, alisema amekubali, kwa sababu alitoka nje akaenda kuongea na simu. Najua aliongea na Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Akaongea na simu, baadaye akarudi ndani akasema mwenyekiti alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, tumekubaliana na hoja zao na tunawaahidi, moja, hawatakuja Kariakoo kwenye kamata kamata tena. Wafanyabiashara Kariakoo wana akili, wafanyabiashara Kariakoo wanajitambua. Kilichofanyika pale, naomba tusikilizane, kilichofanyika pale ni makubaliano ya dhati mbele ya waziri na sisi tukiwa pale, na akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kamata kamata imesimama. Jambo la pili, kwa nini hawatajirudia tena? Ndio tuulizane hapo kwamba mmesimamisha kamata kamata, ndio inawezekana ni janja janja kwenu, kesho mkarudi, kwa sababu tulisha practice, tulishaona nyuma. Mwaka jana mlisimamisha kamata kamata na baadaye mkarudi. Sasa tunataka tiba ya kudumu, kusimamisha sio issue. Issue tupate tiba ya kudumu. Na sisi tulienda pale tuna akili, tumejenga hoja tukiwa tunajitambua na tunaishi Kariakoo na hatupendi yatokee. Kwa hiyo tunapoambia, tunawaambia kitu ambacho cha ukweli na cha dhati. Hatuwezi kudanganywa kama watu wadogo. Tulimwambia kamishna, sawa, umesimamisha,